Watu wengi wanafikiri kisukari kinauma, kumbe wakati mwingine kinaua kimya kimya bila maumivu. Kuna hatua mgonjwa wa kisukari anafika, mwili unaanza kuharibika bila dalili kali, hakuna maumivu makubwa, hakuna homa ya aina yoyote, lakini mishipa ya damu na viungo mbalimbali mwilini mwake vinaendelea kuchoka taratibu. Ndiyo maana watu wengine wanakuja kushtuka ghafla baada ya hali kuwa mbaya zaidi. Anashangaa ameshafika kwenye figo, mapigo ya moyo yanakwenda kasi, maumivu ya kifua kinauma sana, mishipa ya damu inakuwa inakaza, anapata ganzi, changamoto zinakuwa ni nyingi mwilini. Hii yote inasababishwa na kisukari. Na changamoto ya kisukari, usisubiri hali iwe mbaya zaidi. Nitafute sasa Madam Prisca, kwani nimekuwa nikisaidia watu wengi sana kuondokana na changamoto ya kisukari pamoja na matokeo yake yote. Hiyo ni macho yanakusumbua, huoni vizuri kwenye maandishi au kwenye simu, hauoni vizuri, macho yanawasha, yanakuwa ni makavu wakati wote. Nitafute niweze kukusaidia kama ambavyo nasaidia watu wengine kuondokana na changamoto ya kisukari na maumivu yake yote pamoja na dalili zake. Iwe na muda mrefu sana hujapata matibabu, matibabu yapo ambayo yatakusaidia kuondoa changamoto hii moja kwa moja. Iwe na changamoto ya figo vile vile imesababishwa na sukari, matibabu yapo. Karibu niweze kukusaidia, huduma zipo zinapatikana. Kama insulini yako haifanyi kazi, matibabu haya yanaenda kurekebisha insulini na inaweza kurudi kazini moja kwa moja, kukuepusha na madhara makubwa zaidi ambayo yanasababishwa na kisukari. Viungo vinauma, vidole vya mikono vinapata ganzi, unapata maumivu kila aina ya kona ya mwili wako. Matibabu yapo, nitafute sasa, usisite, kwani wengi nawasaidia, nawe njoo nikusaidie.